Na unajua ni vizuri tuulize watu wa Laikipia wako upande gani? Ndonire mureheirwo gitendawili nĩ Nderitu, mũrĩ nake kana arĩ wiki? Ako peke yake? Unajua ni vizuri tujue hivyo. Haya, Antova Meru, Meru, watu wa Meru wako? Haya basi, andũ a Nyĩrĩ tũrĩ o hamwe kana ndĩ o nyiki? Inyuĩ nĩ mũraugire mũtirenda historia, nĩ mũraugire kitendawili mũraigua mũkaga kũigua wega, mũrĩ haha ndũĩ nĩ wega mũnyonie ta nyonia itũrĩ kanitha. Basi mimi ni nani sasa niende njia ingine? Na wanasema ni wewe, wanasema ni wewe, mimi nitakaa na wewe kwa sababu unajua iko tofauti ya Rigathi Gachagua, mimi Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Mukami, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtwandĩkĩte wĩra, nĩguo kana tiguo? Ithuĩ tũtirĩ a kuorotwo nĩ mũndũ agatũhe wĩra, na ithuĩ nĩ ũru mũno tũngĩgate itĩ tucokwo tuonekage atĩ kũndũ na kũu tũkĩhoya itĩ, twethage mũnene tũmwĩre, unajua sisi tuliteleza pale mkubwa, sasa tutafutie viti, na inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũhe itĩ. Kama nyinyi ndio mumetuajiri, tutaandamana na nyinyi mahali munaenda, na kwa vile mumeamua mnataka kwenda kwa deputy president, na ni yeye ambaye amekuwa pamoja na rais, na tena tukiwa Wakristo, ingawaje Biblia inatuambia katika Zaburi 16 kwamba mtu mtakatifu huanguka mara 16, tutikagwe. The Bible says 16 times a righteous man falls, 16 times the Lord lifts him up. Tusitereze hapa. So for me, yangu tu ni kusema asanteni for the support. Tuambie Deputy President, watu wa Nyeri wanasema UDA, sisi tutakaa UDA. And we want to really tell you in Nyeri, the way you have heard the bishop say, tulianza bottom up zamani. Kiruga, Thuku, Warutere and other MCAs here, Your Excellency will tell you that I started the bottom up model when I took over. Mimi niliwacha maneno ya kuangalia county, mimi huangalia ward. I give every MCA, for example, I started with 30 million. Anapanga kwa hiyo kwake. Na kwa hiyo pesa tukawaambia, I want you to set aside 3 million ambayo inaitwa empowerment ya youth, women and the people with disability, ambao sasa in the next 2 weeks Mheshimiwa Kiruga and others, out of them we will be going to the wards to supply. Tunaenda tunakuta vijana walisema wanataka car wash machine, tunawapatia. Tunaenda wengine akina mama walisema wanataka hema na viti, tumewanunulia. Kuna wengine ambao wamesema wanataka vitu vya saloon, tumewanunulia. That is the model we want. And so we are agreeable with yours. And we are glad that, it is ni vizuri tuseme, mumejaribu as the Jubilee government. Na mumejaribu, isipokuwa mahali tulitereza kidogo tukaanza mambo mengine kama unavyosema, tukaanza safari ya kuunda taifa na viti na vyeo. Hapo ndio tuliteleza kidogo. And even looking at it, na ni vizuri wa Kristo tujue, the only person ambaye sasa kulingana na qualifications, experience ya kupick up mahali rais amewacha si mwingine ila ni huyu. Sasa tumesikia kanisa la ACK after 3 years bishop ataenda. Mtaenda kwa kanisa la independent kuchukua archbishop. Mugathie idi mugire bishop ungi. Mtaenda kwa Wakatoliki. Si munaona sisi tumechanganyikiwa. Leo Jubilee itwirugie, tumewachana nao, tunamangamanga tukitafuta ODM, sijui tuende kwa kite gani tukachukue mtu wa I don't think that is right. Tunakubaliana? So tukae kama tumebatizwa kwa ACK, tukae wapi? Na mlisikia jana mimi tu ndio governor yule amebaki juzi. Sikiraito alienda kwa basi. Mkasikia sasa wale wengine Nderitu Muriithi wameshikana na Kimemia, wameshikana sijui na yule mwingine anaitwa nani? Lee Kinyanjui, na wakachukua Nyoro. Sasa wameenda ingine inaitwa PNU na Ubuntu. Leo ni no ndira manga manga Jubilee ndio nyiki ko. Sasa Si mnaona tu hata nikikaa tu huenda kutokea maneno. Leo mimi mkisikia nimeomba tuende huko tukavae yellow, mtaenda pamoja na mimi, eh? Bas, sasa kwa vile mimi si nimepitisha miaka ya kuajiriwa na serikali, niko na 61, kiti changu kinaweza kwenda nikitereza, ni nyinyi tu mtaniajiri, na mumesema ni UDA tukae huko. Neguo. Haya, sasa tunataka kukuahidi, naibu wa rais, sisi tukisema tumesema, na fortunately hapa damu ya Kimathi bado inatiririka. Ukiona hii mwanaume anaweka kwa sel na kutoka na bado anasema vile vile alikuwa anasema kama, na ni vizuri nikuambie, kuna wengi sana wamegundua namba yangu tangu jana. Watu wakubwa huko kwa serikali. Sasa mimi nauliza, oh, kumbe umekuwa na hii namba kwa miaka 4. Sasa unanipigia eh? Oh, asante, tutaongea baadaye. Tunaelewana? So I want to really appreciate na nikukaribishe hapa Nyeri tena, na ninajua sasa nyinyi mko tayari. Mwiharirie kwamukira njamba ĩno? Nĩ mwĩharĩirie wega, eh? Tareke twambe tuigue nĩ atĩa tũkũmĩamũkĩra. The Deputy President of the Republic of Kenya, His Excellency Dr. William Samoei.